مثل أحمد في الكونين نهواه، من مثل أحمد في الكونين نهواه.
Ama Sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu alimwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Ameambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wewe ud'u, lingania ila sabili rabbika, kwa njia ya Mola wako, bilhikma, tumia hikma, tumia njia za hikma. Tena wal mau'izati alhasana, utumie na mawaidha mazuri. Kisha ikiwa ni mjadala na kitu kikali, na watu wakubali kwa mjadala, wajadiluhum billati hiya ni ahsan. Ile mauidha ni hasana, lakini mjadala ni ahsan. Mawaidha mazuri, lakini mjadala atakuwa ni mzuri zaidi. Kama wale wenzetu ambao pengine mtu wahubiria watu wa Biblia, nao Waislamu wenzetu wamesoma Biblia vizuri, waipata, walingania wale Kristo waje kwenye nini? Uislamu. Lakini atakawaje kwa ndugu yangu, rafiki yangu, na kuomba tafadhali, karibu njoo hapa mbele, haiza kulainika na kukusikiza. Mungu asema hivi, si mimi, lakini maandiko asema hivi, hebu angalie mwenyewe, fikiria, atarudi nyuma. Lakini unapomwita kafiri, njoo bila kutoa wewe motoni, usikie wewe kitu kigumu, atasikia kweli huyo? Ataendelea kutosikia. Wewe mwambie usisikie tena. Kama sikio lilikuwa wazi au tundu kwa hajazibika vizuri, haiziba kabisa. Na kama ilikuwa na macho yake hayaoni vizuri, tutakuwa hayaoni tena kabisa. Kwa sababu zile uslubu tulifundishwa sisi kuwalingania wenzetu wasokuwa Waislamu, watumia lugha ambayo kwamba si nzuri. Na Al-Imam Qurtubi akasema maneno kama haya ya ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, hii ni yaendelea kwa ummati Muhammad ila yaum alqiyama. Madamu alifundishwa hili ni mtume, na sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume ndio tufuata, ndio picha yetu na ndio taa yetu. Basi maisha yetu sisi tutafaa kwenda hivyo hivyo. Bali utaona Mwenyezi Mungu ametukataza mahali pengine, akatuambia wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi, msiwatukane wale wanaomwabudu wasiokuwa Mungu. Mungu hataki yule asiyomwabudu yeye Mungu, asiyojua hata Mungu yuko, abudu kitu kingine kisichokuwa Mungu, pia usimtukane. Yenye kuabudu masanamu na vitu visiokuwa Mungu pia msiwatukane, sababu mkiwatukana wao kwa sababu ya wao kumtukana Mungu. Wanavyoona akasema hili imetuambia tusitukane dini za watu, tusiwatukane misalaba ya watu, tusitukane makanisa ya watu, kwa sababu na wao watamtukana nani? Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tukiwatukana wale wenye kumwabudu sio kwa Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna miungu, miungu yenu ya urongo, tusema kweli, lakini tutakutukana na wao watakapokujibu na hivi hamna Mungu, tutakuwa sisi wametumiza zaidi. Mungu si tunaye na Mungu yupo. Kwa hivyo ile salabia yake ni mbaya zaidi. Ndio tukaambia tusimtukane yule ambaye kwamba wanaomwabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Hili yote ni mafunzo mafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika wale waja wanaokuwa wema, Mwenyezi Mungu aliwasifu akasema, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Wa ibadu rahmani, waja wa Mungu na waja wema na watu wema, watu wapole. Na wenyewe kama yamshuna ala al-ardi hauna, suka huenda taratibu, hana balaa, hana vita, hawana ugomvi, ni watu wanyenyekevu. Ndio ile yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Pata mtu muhuni, mtu maneno machafu, yeye hata mshughulikii. Idha sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghil jahilin. Kama nino kuzikuzi nini, hata kama hakusikia kamwe wewe. Fanya ile na sisi tufanye, tunaona kwa Mungu. Binadamu hamhukumu mtu. Sisi tunataka amani, salamu alaykum, tutakuwa na amani. Hatutaki kukaa na watu wahuni wahuni. Ndio hata kuna mashairi hapa kwamba hupokewa siku zote ya Imamu na Shafi'i. Sasa sisi wengi hapa ni wafuasi wa Imam Shafi'i. Alikuwa akitukana na mtu muhuni akisema yukhatibuni safihu bikulli qubhi Wa akrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan fa azidu hilman ka'udin zadahu lihraqu tiba. Kwa ule mtu safihi kulitolea maneno machafu machafu, matusi mabaya mabaya, lakini mimi simjibu sababu ikiwa ni mchafu mimi siwezi kumjibu mchafu, ikiwa ni mbaya mimi siwezi kumjibu baya. Mimi sitaki kumjibu, fakra hakuna lahu mujibu, sababu nikimjibu yazidu safaha, atazidi uhuru, atazidi maneno machafu, wazidu hilma, na mimi atazidi kwa mpole. Kaudi yeye kama udi, udi kila kiuchomo kwa nini? Zada ulihraqu tiba. Lao umepita mahali mtu amekutolea maneno, amekutukana, wewe humjibu, wale watu wote walikuwa pale huwa vipi? Wale huyu mtu mshaka sana, huyu mtu mbala, mtu amepita na heshima zake, tena kinya hata hamjibu yeye, endelea kumtukana huyu mtu. Si ajabu utapata mtu akakutetea, akamtukana, akampiga kwa sababu yako, na wewe umenyamaza kinya.
من مثل أحمد